Ndugu zangu katika amani ya Bwana, basi tunakaribishana tena leo katika masomo. Leo nimependa kuwaleteni dawa hii. Nimshukuru dokta ambaye kaitengeneza dawa hii. Sijui anaitwa Dokta nani, sijamuelewa sana hapa. Anaitwa Ustazi Asmani Mchechu, ndio ameitairisha hii dawa. Nimependa kumsifia kwa sababu kuna kitu nimejifunza kupitia dawa hii ambayo inaitwa Fimbo ya Musa. Kwa uwezo wa Mungu mimi nilikwenda kuinunua na nikaweza kuongezea kitu fulani hapa, nikakuta imepata nguvu zaidi. Kwa hiyo nimeipenda dawa na leo nataka nielezee haya mafuta. Haya ni mafuta ya Musa ambaye yametengenezwa na Dr. Msechu. Lakini mimi kama Dr. Kapilima, baada ya kuyachukua hii niliongezea vionjo vyangu vingine na imenifanyia kazi kubwa sana. Jini cheketu ni jini ambalo linasumbua sana katika maisha ya watu, tena sana. Jini huyu ndio anafanya watu waonekane wachawi, watu waonekane wabaya, kazi kufukuzwa, kuchukiwa na watu, kuleta mambo mabaya mabaya katika nyumba, ndoa kuharibika. Ni jini cheketu. Jini huyu anatumiwa na wachawi katika kuleta mambo mabaya. Ni jini ambaye anasumbua sana kutoka, waganga wengi wanashindwa kumtoa jini huyu. Nimeletewa mgonjwa juzi, nikawa katika fikra sasa, nikawa nafikiria kuchanganya dawa zangu. Niliweza kwenda kuichukua mafuta haya kwa sababu nimeyaweka dukani kwangu, yapo pale nayauza. Nikawa nimekwenda kuyachukua na kuyapima, je, yana nguvu? Hakika nimeona yana nguvu. Sasa nikaongezea nguvu ingine. Hakika baada ya kuweka katika maji na kumchomea katika moto, jini cheketu liliweza kuaga na kuondoka kwenda mbali kabisa. Sasa leo nimewekea mfano tu, lakini napenda kukuambia wewe ambayo haujasubscribe channel yangu YouTube, basi naomba usubscribe hapo, ukomenti, kulike na kushare. Lakini pia unaweza ukatafuta YouTube nyingine inaitwa Kapilima Wizard, ukasubscribe pia ukaendelea kupata masomo. Lakini pia ukanitafuta Facebook Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, utanipata Facebook kule. Basi penda ukurasa wangu, lakini jiunga katika grupu kwa kuendelea kupata masomo, lakini omba urafiki, nitakualika. Ile inakuwa inakupatia wewe ufumbuzi kwamba kama nakwenda mkoa fulani basi unakuwa unafuatilia. Lakini pia unaweza ukanitafuta Instagram kule kama Dr. Kapilima, ukanifollow Kapilima Wizard, ukanifollow na Khalid Kapilima ukanifollow kwa kuendelea kupata mazuri kabisa. Kapilima Herbal Clinic ndio wanatuletea udhamini wewe wa kuweza kuendelea kuleta masomo haya, kwa maana ndio wanatugea hela ya kununua bando, tunaweza ku-upload mitandaoni. Shukurani ambao wote mnanifuatilia. Kapilima Herbal Clinic wao wanahusika na tiba mbalimbali. Ukifika pale utakutana na Dr. Matata, utakutana na Dr. Mondelo, utakutana na Dr. Kapilima mwenyewe kwa tiba mbalimbali kabisa pale. Maradhi yote yanayekusumbua usisite kufika pale, utakwenda kusaidiwa bila tatizo lolote. Lakini Cap Music na KZ Entertainment hawa jamaa ndio wanasimamisha pale studio na wanatoa ofa kwa wasanii underground wote ndani ya mwezi huu wa kwanza mpaka tarehe 30. Kama ni msanii underground lakini una matangazo unataka kurekodi gospel, singeli, kasida, R&B, bongo flava, hip hop na kadhalika, lakini una voice over au unataka kwenda kurekodi vipindi, lakini unataka kwenda kurekodi filamu yako labda sound kuingiza pale, basi ni ofa ambayo unakwenda kurekodi kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Ubungo External pale karibu na soko jipya la Mabibo, kwa 0678 172 409, 0678 172 409. Ukiwapigia hiyo utakaribishwa pale kwa bei nafuu kabisa. Niseme kitu kimoja kwamba tulikuwa tunazungumzia jini cheketu. Sasa jini huyu anasumbua sana watu na waganga wengi wanashindwa kumtoa. Na leo nimependa niwaambieni, labda niwape zawadi hii. Utakwenda dukani utanunua dawa inayoitwa fimbo ya Musa. Utachukua hii fimbo ya Musa, utakwenda kuchukua mafuta ya nyonyo, utakwenda kuchukua mafuta ya abati sauda, utakwenda kuchukua mafuta ya zaitun mubaraka, utakwenda kuchukua mafuta ya nazi na utakwenda kuchukua mafuta yanayoitwa reraki na lavenda. Utachanganya pamoja hivi vitu hivi. Ukishachanganya pamoja, kumbuka hata ndani kwako kama kuna jini vipi, kitendo cha kudondoshea yale mafuta katika moto, moshi ukafuka, harufu ikatoa, Utasikia vishindo kama kuna jini lazima akimbie. Na kama katika mwili basi ukijifusha ukajipaka na ukawa unakwenda kuoga, ndani ya siku 7 hata jini jeuri vipi litakimbia na litaondoka kabisa. Lakini biasharani, labda dukani, nini na nini, unaweka katika maji unapigia deki. Hao ndo nimekuja kugundua kwamba kuna vitu ambavyo sio kujaribu kivifanya, vinaleta manufaa. Niliweza kumfanyia huyu mgonjwa na mpaka leo hii nakwambia yuko vizuri. Alifukuzwa kazi karudi kazini, ndoa yake iko vizuri. Nimeshukuru Mungu, na vile vitu nilivyotumia ilibidi niviandike. Sasa nimeweka ni dawa rasmi ambaye kwenye mchanganyiko huo utakwenda kusaidia watu. Kwa 0682750470, 0682750470, 0763220257, 0763220257. Unaweza kanipigia kawaida, lakini ukanipata pia WhatsApp kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Hiyo unalipata WhatsApp. Ndugu zetu, karibuni sana ofisini kwa tiba, ushauri na maoni. Kwa dawa mbalimbali, kama wewe ni mganga basi unaweza ukafika dukani kwangu pale ukajipatia dawa zilizokuwa za uhakika na zenye kufanya kazi. Lakini wewe kama ni mtu wa kawaida tu, pia unaweza ukafika pale ukaenda kuchukua dawa zikakwenda kukusaidia. Mungu awabariki sana. Niwatakieni jioni njema.